Ni Jizo hapa. Jina ya mtaa. Jizo the Entertainer. So mi jina zangu za kuzaliwa zaidi ni Brian Musau Mla. Nilizaliwa hapa Pomo Disemba fulani kitambo sana 1988. So mi nimegrow Ziwa karibu life yangu yote. So mi naweza wapatia story kiasi kuhusu Ziwa. So tukigrow tukitoka tukiwa watoi, tangu tukiwa watoi, kitu ya kwanza Ziwa ilikuwaga ni smart mbaya. Tukikuwaga watoi, ulikuwaga unatembea matiles nini, mamiti miti kunakaa kama yenyewe ilikuwaga ni majuu. Lakini tukigrow up, tukifikaga, tukikuwa primary hapo kuanzia class 5, kidogo mavitu zilichange. Vitu zikaanza kuibiwa, mavitu za barabara zikaanza kuibiwa. Hizo ma pavement watu wakaanza kuweka kwa mlango zao nini. Hii area kulikuwaga na watu walikuwaga wanaishi huku kama wakina Nyerere, Mwalimu Nyerere ameishi Ziwa, Tom Mboya, hata keja yao iko pale juu, wameishi Ziwa. Hii Ziwa ndo ilikuwaga Runda hizo siku. Ilikuwaga ukiishi Ziwa yenyewe jo, we ni noma. Kila kitu ilikuwa ni white. Magarbage zinakujiwa na ile lori. Yaani huku kulikuwaga kwa kismata mbaya sana. Ukikuwa we ni mheshimiwa, nadhani waheshimiwa wote vile sahii wanakimbilia huko Makileleshwa sijui Runda. Huku Ziwa hii ndio ilikuwaga area yao. Hii Ziwa ndio iko na the oldest tournament in Eastern Central Africa. Inaitwa Kothbiro. Nadhani hiyo ndio imetoa malegend karibu wote wa football huku Kenya. Sidhani kuna mtu yote amecheza national team hajacheza Kothbiro. So Ziwa mi naweza sema nikigrow imekuwa ni mtaa ya kilegend mbaya. Lakini with time vitu zilianzaga kuchange. Ulipataga sifa tena ilikujaga tu ikageuka all of a sudden. Kutoka kwa usmata ikakuwa ni ya kimafia tena. Ziwa, ka we si pedi, we ni thegi. Hiyo ndo ikakuja ikakuwa trend. Ka we si pedi, we ni thegi. Sasa generation yetu ni sisi wale tulikuwa tuna admire kwanza hao mathegi na mapedi. Tulikuwa tunataka kuishi kama hao tena. Ziwa ulikuwa unaweza kuja utekiwe, ujiarie, sikudanganyi. Na tunakuona, si mpaka hata tulikuwaga watu wetu, tulikuwaga tunafurahia, tukiona mtu akitekiwa tunafurahi mbaya, mi sikudanganyi. Nakumbuka hata shule, kuna mode fulani. Toka example mbaya sana, nikajam, watu wakacheka, mi nikang'oa. Alipiga najua su siku moja wewe Brayo. Hivyo ndo nilikuwa naitwa system. Ndapita pale Ziwani nikienda Gikomba najua utaninyonga. Nilicheka, mi nakwambia watu walinicheka jo, nikabonda, nikanani huu mwalimu jo hivyo ndo anatubeba. Lakini na noma, hiyo ndo ilikuwa ni form. Juu pia yeye alikuwa ashatekiwaga huko mara mingi sana. So iliendelea tu kuwa hivyo. Unapata saa ingine hata watu wanacheza ball hapo. Mkicheza ball, mtu anatoka grao hapo nje tena ni barabara mtu amenyongwa. Ka kidogo masanse wametokea grao na ma Land Rover na zile mapigeot za kitambo zile. Ni teke. Watu wanatoka tena teke, mapedi, watu walikuwa wanakujaga kuvutaga shada grao. Unapata hapo ndo makaribu biz zote zinapigwa. So, wakina Shimoli, wakina sijui nani, malegend karibu wote wa Wadingo walikuwaga wanatoka Z. Bado wale mapedi wakubwa walikuwaga wanatokaga huku. So, si lifestyle yetu tukigrow hii generation yetu, hizo ndo vitu tulikuwa tunaona. Tunaona mapedi na mathegi. Tunawaadmire, tunataka kuwa kama hao. With time, tukaanza pia si kujichocha chocha, unataka kufanya vile hao walikuwa wanafanya. Kusema kweli ilikuwa ni poa, lakini haikuwa pia poa. Juu ndio mtapiga look nini. Lakini huku nje wazazi walikuwa wanaumia, hawadozi wakituombea. Mi kuna mabeste zangu, sa rika yangu wale, mi kama mimi, naweza sema age mate wangu ni kidogo sana huku mtaa. Ni kidogo. Juu wale wengi walikuwaga, maage mate wangu wote ni kaa watu wamekangwa.
Nikaa wote walikangwa. Kuna wengine wakina marehemu Shei, Mungu awarehemu. Jo, walimadiwaga mpaka grao mahali tulikuwa tunachezeaga ball nao. So tukakujaga jo, hiyo kitu ikaniumaga vibaya sana. Nikaanza kujifikiria mimi ni life gani nataka sasa. Na ni nini labda naeza fanya to change. Tuifanye ikuwe labda kitu better ama ikuwe at least hizo form kama hizo ziweze kuisha. Juu wenyewe mimi nilikuja nikakaa nikaona watoi wao sasa nikiwaona ni washakuwa watoi wabigi. Lakini hawana mabuda. Madha zao hawana watoi. Kama Mother Kesta alishikwa na pressure mpaka pia akakuja akadedi. Juu amepoteza kijana. Sasa hiyo kitu yenyewe kusema kweli mimi mpaka wa leo jo inaniumaga mbaya, lakini yote ni saja. So mi hesabu ikaniingia, ni nini tutafanya? Tulikuwa tunacheza ball, lakini unapata unaweza pata opportunity labda ya kwenda timu ingine ama labda hata muende labda hata Coast ama nini, lakini hamna do. Wazazi ndio hao pia. Unajua mimi kama mimi nimegrow na single parent. Nimegrow na mother na sister. Imekuwa tu yenyewe imekuwa noma. Haijakuwa rahisi. So nikakaa nikapiga hesabu sasa, huyu mother akinikosa itakuwa noma. Huku mtaa ukisoma ukimaliza hiyo ni bahati. Na ule mtu amemaliza na ule mtu hana wote ni same. Kitu muhimu ni ganji, hiyo ndio kitu watu wanataka. Sawa. Kitu muhimu watu wanataka ni ganji. Lakini ganji pia haipatikani rahisi mtaa. So mimi nilianza nikaonaga kitu ya kwanza nilianzaga kuendaga Gikomba. Nikaona mabeste zangu, hao mabeste zangu wakifanya hizo noma nini, watu wakienda manoma, mi naenda nabuy nguo nakuja tunawauzia. At least naenda nachukua hata t-shirt hata kama ni 30 bob chwani, nakuja nauza so. Na recover. Sasa siwezi omba madha juu wenyewe kusema kweli jo, kitu madha alikuwa anapitia si rahisi. Na ukiangalia huwezi mwambia sijui nini ati nini. Sasa inabidi unang'ang'ana tu, unang'ang'ana. Lakini uzuri God alituweka kama ziwa, Gikomba iko tu hapa chini. Sasa alikuwa nikaanzaga hiyo. Kuna jirani yangu hapa alikuwa anaitwa Juste na brother Olo wakafungua kibanda. Hapo ndo tulikuwa tunaenda,